Juu ya anga mpaka nyota zikashinda kuangaza na nuru kutoweka.
Mkisi mbona nipa ndefu? Nipa fupi nipate kuelewa.
Ukitaka fupi, hiyo ni jozi ya itilafu, na ukitaka ndefu ulazimishi.
Mkisi mbona nificha, fichua, fichua mkisi.
Unataka kujua kitu gani kinachoendelea nyuma pazia? Unataka kujua sababu gani kutana nazo wanafunzi picha masomo yao? Nifuate, twende ukaone, twende.
Zinduna, natumai mzima, nasi ni wazima pia. Dhumuni la kuandikia barua hii ni kukutaka kujulisha ya kwamba mjomba wako ndio msaada mkubwa kwetu kijijini na hata kwako shuleni, kwa sababu yeye ndio kachukua jukumu la malezi yako na sisi tangu kitokeo kifo cha wazazi wako wote wawili. Hivi mwanangu Zinduna, mshike sana elimu, fuata mafundisho ya walimu, fuata mafundisho ya wakubwa wako wote walokuzidi, yatakusaidia katika maisha yako. Ni baba yako mpendwa Joseph Maxiala.
Hodi. Hodi humu ndani. Ina maana unisikii au makusudi?
Karibu.
Eh? Mi hivi humu ndani mkubwa nani, mtoto nani? Ninapotokea huko unisikii mimi?
Nisamee mjomba.
Nisamee mjomba. Hata shikamoo nipi? Ambao angalia uko na adabu mbaya mtoto wewe.
Shikamoo mjomba.
Marahaba. Na hii saa ngapi bwana?
Saa 3.
Saa 3. Eti kabisa saa 3.
Ndiyo.
Saa 3 naijua. Huu si muda kwenda shule?
Ndiyo.
Matatizo ya nini sasa?
Mjomba, nilikwambia kwamba shuleni nadaiwa ada.
Sasa mbona unielezi mapema? Eh?
Si nilikwambia mjomba?
Sasa sikia nikwambie, kuhusu tatizo la hela kwangu si tija. Pale ndani kuna kiroba cha mchele, si umekiona eh? Sasa sikia, hiyo ada kwani shilingi ngapi?
500,000.
500,000. Nitakusomesha hadi chuo, sijali.
Kweli mjomba?
Ndiyo. Sasa sikia. Unajua nini Zinduna? Humu ndani bwana tupo wawili tu mimi na wewe.
Ndiyo mjomba.
Ndiyo. Sasa unaonaje kanipa hata kidogo tu?
Eh?
Eh, nini? Na kushangaa kitu gani? Si mtu mzima wewe, mdogo wewe? Eh? Si mtu mzima wewe? Sasa natoka nikirudi nikute jibu langu.
Mjomba.
Mjomba nini?
We.
Shikamoo mwalimu.
Sitaki shikamoo yako. Unaenda wapi?
Darasani.
Darasani hela ada iko wapi?
Mjomba akasema ataileta.
Sitaki mjomba wako kasema. Kila siku mjomba wako ndio hivyo hivyo. Nataka hela yangu ya ada. Ndio unaingia darasani.
Mwalimu, mjomba akasema analeta hela ada.
Sitaki, sitaki, sihitaji mjomba zako kasema.
Kweli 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 mwalimu.
Sihitaji. Umenisikia Zinduna? Hebu njoo. Hivi unajua kama mimi naweza nikakusomesha mpaka chuo kikuu wewe?
Kweli mwalimu unaweza kunisomesha?
Naweza nikakusomesha. Lakini endapo ukinipa kidogo tu na kusomesha.
Mwalimu.
Hata Facebook utajua kutumia. Maana wewe mshamba mshamba yani upo upo tu. Kidogo tu nipe Zinduna. Na kusomesha mimi mwalimu wako.
Mwalimu. Wewe unahitaji kunisomesha?
Ndio.
Hayo mengine nini sasa?
Hakuna cha bure ndugu yangu saa hizi duniani hapa.
Mwalimu, naomba unionee huruma mwenzio kweli kabisa.
Toa, unasomeshwa.
Mwalimu, mimi nataka kusoma.
Usipige magoti. Kaa fikiria. Ukipata majawabu utanitafuta.
Mwalimu,
Naondoka.
Zinduna! Zinduna! Kama unisikii shoga yangu vipi? Una mawazo gani? Mbona sikuelewi?
nina mawazo sana.
Mawazo gani niambie bwana, mimi naweza nikakusaidia.
Shuleni nadaiwa hela ada na nimerudishwa mpaka dakika hii hapa.
Tatizo lako najitakia mwenyewe. Si nilikwambia mkubalie kisoda wewe?
Kisoda?
Eh. Unashangaa nini?
Hivi Kisoda anaweza kunisaidia mimi?
Ndio mwisho matatizo yako. Tatizo lako wewe ni mjinga, huna akili. Mimi nakwambia mkubalie. Sema haraka, mimi nataka kuondoka bwana.
Soda.
Zinduna.
Afadhali nimemuona. Huyo Kisoda.
Sasa hivi jamani.
Mimi naondoka. Kwa heri.
Habari yako? Mzima?
Mimi mzima.
Kama umerudisha shule?
Nadaiwa ada, nimeshindwa kulipa, wamenirudisha.
Zinduna. Si nilikwambia lakini mimi. Ada kwangu ni tatizo dogo tu hilo. Ishu mimi nikubalie tu na kulipia ada.
Kisoda. Wewe mwanafunzi, mimi mwanafunzi, wote tunahitaji kusoma bwana.
Si ndio? Tunataka kusoma. Nikubalie na kulipia ada.
Siwezi.
Au
Hapana, Kisoda siwezi.
sio hivyo? We ni mkubwa sasa, unajielewa.
Hapana.
Hey. Basi nini? Baadaye nitapita kwenu utanigia jibu langu au? Mimi naenda bwana.
Mjomba naye ananitaka.
Yaani leo hapa hamna ng'ong'ongo. Ng'ong'ongo hamna leo. We Zinduna.
Abe mjomba.
Ndiyo nipo mjomba wako na ndiye ambaye nakulea. Sasa hebu njoo basi unisikilize hata kidogo Zinduna jamani. Mbona unakuwa mwoga mwoga? Tatizo lako umesema kuhusu swala la ada. Ada si tatizo kwangu. Nina hela nyingi mpaka naumwa. Nani sio atanisaidia jamani? Sasa usiongee sana Zinduna. Mimi mwenyewe unanijua mjomba wako, au sio? Mama. Najua utanuna lakini utachekelea tu dakika mbili chache. Zinduna mwanangu. Zinduna. Zinduna. Sogea basi taratibu jamani. Hela yako ya ada ninayo. Kwani cha kuogopa ni nini? Unalia nini sasa? Kuna msiba hapa? Nani kafiwa? Hapa kuna msiba?
Wewe unaenda wapi? Ndugu yako. Nimekwambia njoo kwangu mimi, achana naye huyo. Hana hela huyo. Njoo kwangu mimi,
Wengine bwana.
Nakusomesha Zinduna. Huyo achana naye ndugu yako kwanza mjomba alafu. Naye mjomba hata mjomba wangu. Njoo kwangu mimi Zinduna, eh. Shamaliza.
Zinduna! Usiende. Huyo ni mwalimu na huyo ni mjomba wako.
Chawi.
Wakubwa hao watakuumiza. Njoo kwangu kwa mdogo mwenzio. Njoo Zinduna.
Zinduna, mimi ndo mjomba wako.
Njoo Zinduna.
Zinduna,
Njoo.
Zinduna.
Njoo.
mwalimu wako mimi.
Zinduna.
Njoo.
Njoo kwangu mimi nakusomesha.
Njoo.
Zinduna.
Zinduna.
Subiri! Umeona? Umeona? Hii ndio ndefu ulikuwa unataka wewe. Huyu ni mwalimu. Huyu ni mjomba, ndio mzazi wa huyu mwanafunzi. Na huyu pia ni mwanafunzi. Hawa wote ndio wanawategemea katika maisha yake huyu mtoto. Aliwaza katika maisha yake, mimi nikiwa mkubwa, mimi nikiwa mkubwa nataka niwe dokta. Mimi nikiwa mkubwa nataka niwe mwanasheria. Akawategemea hawa wamsaidie. Huyu ana baba, ana mama. Mjomba wake huyu, mjomba wake huyu ndio alijitoa akasema nitamlea huyu mtoto, nitamsomesha. Akamtoa huko kijijini alipo na kumleta mjini kusema atamsomesha, lakini ni tofauti na alivyosema na kuahidi kijijini. Eti anataka ajenge mahusiano na mwanaye, kisa mwanaye anataka hela aende shuleni. Hivyo ni jukumu letu sisi jamii kwa ujumla kuhakikisha tunawatetea hawa yatima kama hawa na watoto wote wanaozurura mtaani. Sisi ndio kuwatetea jamii, na ndio maana watu wanajitoa kuanzisha shule, taasisi kama ilikuwa pale Kijwe Samri Shalom. Imeanzishwa kwa sababu ya kusaidia watu kama hawa. Kijana, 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 usifanye tena vitu kama hivyo. Huyu ni mwanafunzi mwenzako anasubiri msaada wako.
Msaidie kwa nia njema, apate malengo kama unayotaka yeye mbele yako. Binti, tumsaidie. Tutampeleka kwenye taasisi zitamsaidia. Twende. Twende binti. Yangu ni hayo, nataka niyasikilize kwako mwalimu na kwako mjomba.